Je, utamjuaje mwanaume ambaye kashawahi kuteswa na mahusiano? Je, utamjuaje mwanaume kashawahi kuwaamini watu wakamsaliti? Mwanaume huyo ni rahisi sana kumfahamu kiundani zaidi. Mara zote huwa anaamua kujikita kwenye familia yake. Upendo wake wote anauhamishia sehemu tatu. Cha kwanza, atapenda anachokifanya. Kama ana biashara, atawekeza kwenye biashara zake. Cha pili, atapenda sana wazazi wake, na hasa huwa wanampenda mzazi wa kike. Cha tatu, atapenda sana watoto wake, atawekeza sana kwa wanawe. Kama ana pesa atajikita kusomesha wanawe. Kashakuwa nunda huyo, kashakuwa sugu. Usimtishie kwenye mahusiano kama utamwacha, wala hana maana time na mwanamke. Anaishi kwa ajili ya kutimiza wajibu wake, anaishi na mwanamke kwa ajili ya kutimiza wajibu wake na si kwa upendo. Kashaota mbao huyo, kashakuwa sugu, haelewi chochote kuhusu upendo. Atampenda sana mama yake mzazi, hutomwambia chochote, na kama mtataka mgombane, basi mwambie kitu kibaya kuhusu mama yake mzazi, wala hata kusamehe. Huyo kashaumizwa sana kwenye mahusiano.